Hapa. Yani Mungu ana come through you, yani muda ambao you don't expect it kabisa, muda ambao binadamu hawezi kukusaidia, Mungu anakusaidia. Kwao na ukiangalia vijana, temptations zetu sisi nyingi ni za kututoa kwenye reli ya Mungu.
Zone.
Fikiria.
Swala la kuwa comfortable hilo limefanya watu wengi sana washindwe kumove. Wanasema tough moments create strong men, strong men create good moments, good moments create weak men, and weak men create tough moments again.
The greatest, if you're gonna take anything ya kwamba ushauri wa biashara, chukua huu hapa: think big. Yani think wewe, usifikirie utabakia kuinterview watu ambao labda yani sio wakubwa. Hapana, yani think big unavyoweza.
Hello, my people. What's up? Welcome back to the Great Podcast, and this is your boss Lanky. Today tupo na two new guests. Sasa hawa guest wetu bana leo, my audience, ni one of the thing ambacho nimependa. Leo tunaongelea pesa. Money.
Yeah.
Ukiangalia vijana wadogo, ila mi nisingependa kuwatambulisha guys, ila was so good na kwanza karibuni sana kwenye Great Podcast.
Thank you very much.
Yeah, feel free, feel like you're at home, just a normal conversation you have here. So ningependa, nani angependa kwanza kuanza kujitambulisha, ili kabla sijakuelekeza unajitambulishaje?
Okay.
Ah, tuanza Placko hapa.
Ataanza Placko.
Eh.
Okay. First tunavyojitambulisha, like wewe ni nani, unafanya nini, na kwa nini uliamua kufanya hicho ambacho umetuambia unakifanya.
Okay.
So you're welcome.
Thank you very much. My name is Prince Idard Magashi, but najulikana zaidi kwa Placko.
Yeah, okay. Placko.
Yeah, Placko. Professionally, I'm a forex trader, among other things.
Okay.
Kwa nini niliamua kufanya forex? Well, to me that was the most convenient way ambao niliona ni njia ya kutengeneza hela rahisi, not rahisi but convenient, kwamba I could, yani naweza nikaifanya kwa ule muda na kwa the money ambayo nilikuwa nayo at that time. The comfortability and the profit, it made sense for me to do the business. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Welcome, Mr. Placko.
Thank you very much.
Mi kwa majina, my name is Elvis.
Always, yeah.
Most of the people know me by 21 au 21 Elvis, yeah.
21. Okay.
Na kama alivyosema bro wangu hapa, we are famously known kwa sababu ya trading.
Trading.
And your other question ilikuwa why we chose.
Why are you choosing to do trading?
It's a good question cha kwanza, umeona.
Yeah.
Na to answer it best, ningesema ni kwamba in life kuna vitu unataka uchague. Na mimi I chose to not only have a hela, ila freedom.
Freedom.
Yeah. Ukiangalia, ukisema ni hela tu, kuna maaccountant wanalipwa millions of money.
Yeah.
Umeona, kuna hela, a lot of jobs inalipa a lot of money.
Okay.
Lakini you have to wake up saa 3 asubuhi, uondoke saa 11, au ufanyeje, upelekeshwe na bosi wako. So kizuri chingine cha trading bana, it's also the freedom that comes with it.
Okay.
Umeona, so yeah.
Okay guys, tumeweza kufahamu Mr. Placko, brother hapa Elvis, you're forex traders. And tunajua forex industry kuna forex traders wengi. Hivi safari yenu ya forex ilianzia wapi? Yani by summary tupate kwanza ili okay, Placko ni forex trader, ili safari yake ilianzia wapi?
Okay, safari yetu ilianzia kwa mbali kidogo. I think it was around when we first, yani mara ya kwanza tunasikia about forex kwa around 2018, 2018, 2019. Kipindi hicho my dad ndo alikuwa pia anafanya forex. Actually my dad anafanya pia forex, kwa hiyo nikajua from my dad, then nikaja kushare na my brothers kipindi hicho na 21 Elvis hapa tulikuwa bado tuko, nadhani tuko form 2.
Okay.
Form 1, form 2.
We form 1, form 2 pale, yeah. Nikaja nikashare na 21 kwamba bro, kuna mchongo forex my dad anafanya, nika namwambia, but hatukufanya like a very good follow up at the time kwa sababu si unajua we were young and all, lakini officially tukaja ku kickstart hiyo kitu tulivyomaliza 4 2021 pale.
Yeah, okay.
Pale ndo tukaanza sasa kukimbizana kwenye soko.
Soko forex.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwenye game tuseme mpo kwenye about 6 years, 7 years.
Yeah, naweza nikasema ni hivyo, but again form 1 mpaka form 4 pale ni kuisikia forex.
Kuisikia, ila actually ku get in, yani kwenye industry mlianzia
Ila kuanza form 4 ile after 4 ile holiday.
2021,
2021, kama miaka 5.
Ambayo nayo siwezi nikahesabu ile form 4 sijui mpaka form 6 kama miaka, maana unfortunately ilikuwa ni likizo ya miezi 5 tu.
Yeah.
Umeona?
Okay. Unajua watu wengi tunavyojua like forex industry, yani guys, watu wengi wanaichukulia kwamba ni industry ya matapeli.
Yeah.
Yani kuna utapeli mwingi au kuna uongo mwingi. So you guys, why mliamua sasa, okay, mseme sisi acha tu deep in kwenye forex, yani acha tuwe kwenye hii industry, apart from those words kwamba kuna utapeli, kuna lose, kuna nini? Kwa nini mliamua sasa mstick kwenye forex?
Kwanza matapeli hawaendagi kwenye industry ambazo hazitengenezi hela. Iko ni kitu cha kwanza ambacho mimi nakiamini. If you see scammers kwenye any industry, just know your industry pia inalipa vizuri.
Okay.
So forex, of course ina scammers na it's a new industry. Kwa kipindi kirefu sana watu wengi walikuwa hawajui exactly forex ni nini. Yani most people hawana idea of how to even handle hizi vitu za forex. Lakini to be honest, sisi tuliona kwamba just because tuliona kwamba kuna scammers haikutufanya sisi tukate tamaa, because tulijua there's always another side of the story. So we decided to dig in and God is good, imelipa. Yeah.
Yeah.
Elvis, kwako wewe, what's your view?
Mi view yangu hapo, na ni kweli alichoongea kila kitu, especially statement ya kwanza. Matapeli hawezi kwenda kwenye industry ambayo haina hela na industry ambayo wanajua watu wengi ndo nini wanaitaka. Na nakumbuka kuna siku moja kuna rafiki yangu mmoja alitapeliwa kiasi cha kwamba akaenda documentary kwenye hizi shows za documentary, akaangalia documentary ya scammers.
Yeah. Yeah.
Afu akaniambia, "Bro, unajua Elvis, kitu cha kwanza nilichoshangaa ni nini?
Okay.
Yaani anakuambia scammers wakiwa wanajifunza hicho kitu, among the things wanafundishwa ni kwamba mwambie mteja wako anachotaka kusikia. Na watu wengi kwenye forex wanataka kusikia nini?
Okay.
Leta hela yako leo, kesho wewe ni milionea. Kwa hiyo lazima hapo mtu utapeliwe yani.
Yeah.
Yani that's how it works. Kwa hiyo of course tulikuwa tunajua kuna hiyo risk ya matapeli, na sio kwamba tunajua tu. Mimi na bro wangu hapa tumetapeliwa sana.
Sana.
Na uzuri hapa Solanke tunajuana, lakini pia naye kipindi fulani huko zamani anaweza kashare.
Yeah, back there bwana.
Back then tulikuwa niliunganishwa naye, tulikuwa group moja, tulitapeliwa wote vizuri tu.
Yeah. Sana.
Watu walinunua
I just decided mimi niachane nao niingie kwenye podcast. Nikaona
yeah, akaamua host podcast and umeona Mungu alivyo mzuri, wote tumetoboa hapa, tunakutana leo anani interview tena.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulitapeliwa, we got scammed a lot of times.
Yeah.
Kuna hizi scam zingine, unajua uzuri pia ni kwamba hatukutapeliwa sawa, iliuma, lakini tulipata experience, kwa sababu hizo ambavyo tulitapeliwa jinsi in form 4 ni watu ambao wamekuja kutapeliwa tukiwa form 6.
Okay.
MTFE, I'm sure watu wengi watasikia, watazijua hizo.
Yeah.
Yeah.
Umeona, kuna mimi pia the same way ambayo nilitapeliwa, najuana na mtu mmoja relative wangu, sitataja ni nani title yake, lakini relative wangu, umeona, akawa hiyo siku alituambia wote like, "Bana, kuna hii investment nafanya." Investment gani? Akaniambia aliunganishwa na rafiki yake ambaye anafanya kazi BOT. Rafiki yake anafanya kazi Bank of Tanzania.
BOT.
Akawa amesema kabisa kwamba, "Bro, like this investment, they have an office kabisa here in the city na clients wanakuja, they sign contracts kwamba we bana unatupa hela kiasi fulani, sisi every month tunakupa interest ya," ilikuwa ni 3-4% interest, umeona. Sasa kama ni 3% interest hivi kwa mwezi, umeona, afu kwa mwaka inakuja around kwenye around 36 36%.
36%.
Na ukiangalia benki hizi, most of the investments za UTT nini ni 12% zinachezaga hapo. Kwa hiyo most of the people ambao walikuwa ni high profile, kama nilivyokuambia, mtu anafanya kazi Bank of Tanzania, wali opt kwenda kule, watu waliweka billions and billions. So the relative alikuja hiyo siku akatuambia hapo na watu wengine nilikuwa nao, yeye aliinvest starting capital yake pale kwenye ile kampuni, sio kama MTFE sijui ngapi ngapi, ilikuwa ni 10K USD, milioni 25 26.
Hiyo ndo unaanzia yani, ndo una sign mkataba.
Okay.
So baadaye akatuambia yeye ana target afike milioni 200, milioni 300, na aliinvest hadi $50,000. Lakini guess what, it was a scam. Wale watu waliondoka na hela za watu wanaofanya kazi BOT. Yule huyu mtu nayekwambia ni mtu very close to me, relative yani. Nimeona hizo contracts nimezishika, ilikuwa ni bahasha imetoka hivi kabisa. Lakini mimi that back then nilikuwa mdogo, yani hiyo aina ya scam waliofanyiwa, mimi nilifanyiwa nikiwa na huyu jamaa form 4, so it was an experience nilipata nikiwa 15 16 years old.
Okay.
Lakini ndo hivyo.
Sawa sawa. You guys mnapofanya ile trading, najua kwenye every journey, kwenye starting point huwa kuna story behind. The first day ambao mnaingia kwenye trading, like serious mna trade, ilikuwaje na matokeo yalikuwaje? Yani the first day mna plug in your trades, how was it that day? Na matokeo, the result zilikuwaje?
Kama nakumbuka correctly, at that time kulikuwa na bot moja hivi ali introduce jamaa yangu hapa. Hiyo bot moja inaitwa Autopilot ya South Africa hiyo.
Yeah. Autopilot.
South Africans, bro.
Ile bot mara ya kwanza ile like mmewasha auto trading and everything, unaona pale vi senti senti vinacheza. Kipindi hicho of course tulikuwa mtaji ni ya kawaida dola 100, 150, 200. Unaona visenti senti, mara imefunga dola 2, mara imefunga ngapi, lakini by the end of the day tunajikuta account ilikuwa imechapa kama dola 55 kama sikosei. That was the first day tulipata loss.
Mmepata loss.
Kwa hiyo ndugu yake akaniambia, "Bro, tujikaze, so unajua hizi you lose you gain." Unaona, kwa hiyo tukawasha tena auto trading the next day. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hii loop fulani ambayo unaweka trade, you lose for a while, then inaanza kukupa viprofit, unasema, "Ah, oya, ndo tunarudi sasa." Hapo ile kwenye kurudi haurudi, inakuja tena more loss.
Napotea.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye circle fulani ya yani inakuumiza, inakupa hope kidogo, inakuumiza zaidi.
Nakuja more loss. Inakuumiza zaidi.
Kwa hiyo yeah, it was tuseme, the experience was thrilling at the time. Ilikuwa exciting kwa sababu the fact kwamba me I was excited kwamba the fact kwamba nimekaa nyumbani ni wifi tu, tumewasha zetu auto trading na hela inasoma, so you are like, "Eh, kumbe inawezekana bana."
Okay.
Possible.
Umeona? Kwa hiyo that thrill.
Umeona?
Kwa that time kwa hamna knowledge yoyote,
Nothing.
Hapana.
ila tu mlikuwa introduced katika hilo jambo mkaamua mfanye, and the
Yani yeah.
Kuungaunga.
result zilikuwa ni loss. Okay. Sasa kuna this statement, yani kuna dhana moja kwamba yani unapoingia kwenye forex ni utajiri wa haraka haraka yani.
No risk, no Ferrari.
Sasa kwenu nyie, ni makosa gani ambayo mliyafanya then iliyafanya hii statement muone kwamba forex sio utajiri wa haraka, the time ambapo mna get into the game? Of course hata nyie mlikuwa mnadhani labda forex ni ukifanya leo forex kesho ni
Yeah. Kesho
Unatoboa.
millionaire.
utajiri.
Sasa ni kosa gani ambayo mlifanya?
Ah, hapo unaweza kusema ya kwanza ni hizo robots kabisa, kwamba bana, I don't even have to know, yani sihitaji kujua kuhusu trend lines, sihitaji kujua kuhusu liquidity, yani nachohitaji tu ni kuwa na hela, ninunue robot, niwashe na wifi, iniingize ya kosa la kwanza hilo.
Okay.
Umeona, tukaliwa na hao watu wa South Africans, they tell you no risk no Ferrari. Umeona, eh? No risk, no risk no Ferrari, bro.
No risk, no Ferrari. Okay.
So yani that was among the first mistakes ambao tulifanya, ukagundua okay kwamba trading is not only yani get rich quick scheme. Another thing ilikuwa before, sasa hivi kama kuna trader ambaye ataelewa kuna technical na fundamentals, unajua news hizi.
Yeah.
Tulitrade sana news na tulitengeneza hela kweli, umeona. Alafu baada ya muda inakuwa sio sustainable. Kama mtu anaelewa ile news, yani ni ndani ya dakika moja ni either unakuwa tajiri au unakuwa maskini.
Okay.
Yani una full pot, you're risking everything in your account, umeona. Kwa hiyo of course kama nilivyokuambia ni kuna utajiri na maskini. Kwa hiyo kuna muda uliangukia kwenye maskini ukarealize kwamba okay, trading is not a get rich quick scheme. Na unapojaribu strategy ya kwanza unajifunza this strategy, unaona you're not profitable, unajifunza nyingine, unajifunza nyingine, you're not profitable. Umeona, una learn kuhusu fair value gaps, una stare kwenye screen masaa 3 haupati chochote.
Okay.
You learn.
Okay. Sawa sawa.
Sorry guys, ningependa kidogo tufahamu your ages kwanza.
Okay.
Labda una miaka mingapi?
I'm currently 20 years old. Like, yeah, lakini I'm turning 21 this year.
20.
Yeah, same like him, bro, 21 years old. Kwa hiyo we are still young.
Yeah, bado.
Okay. So you guys mpo katika age ya 20, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Wote mnaingia 21. This podcast actually tupo na vijana.
Wow.
Yeah, na iko more forward na vijana. Vijana wengi wanaifuatilia. And forex is one of the thing ambao vijana wengi wako interested na. So guys, tuwe honest kidogo kabla tujaendelea katika vitu vingine. Najua watu wanaanza wakaona story nyingi. Ila okay, what do these guys make? So tuambieni what's the highest amount ambayo mlishawahi kumake in a year au per day, per month na per year. Kwanza tuanze yani amount ambazo mmewahi kumake per day, week, month, year.
Per week. Eh.
Sijui nani ataanza kutaja hizo amount. Kila mtu anataka tusikie amount zake.
Sawa.
Ila mkizitaja mnazitaja kwa Kiswahili.
Okay. Okay, sawa.
Maana nasikia 1K, unaweza kuona 1000.
Ah, hamna.
Okay.
Okay.
50 shillings.
Okay, so unajua kwenye swala la amount, of course, to be honest, we make very good money, eh?
Yeah.
Lakini naweza, let's say I say I've made $5,000 in a day.
In a day.
Assumption ya vijana wengi inakuwa kwamba every time I trade I make 5,000, which is false, kwa sababu sio kwamba kila saa natengeneza dola 5,000.
Okay.
Dola 5,000 is like milioni 11, si ndio?
Yeah.
11, 12. So the fact kwamba nimeshai kutengeneza milioni 12 kwa siku haimaanishi kwamba I make 12 million every single day. There are days ambazo I lose, there are days ambazo yani kuna muda tunakuwa hadi kwenye losing streak ya miezi 2, kwamba miezi 2 yani kwamba
And you lose
No profit.
those 2 months inakuwa losses and you close that month, maybe you are negative 3K, umeona, both months, umeona?
frequent.
So that's $6,000 down, umeona? Kwa hiyo most of the time hatupendagi sana kumention amounts kwa sababu mindset ya vijana wengi ni kwamba wanaamini kwamba tutakuwa tunatengeneza hiyo hela consistent, which is, of course we make good money, but na consistently, lakini sio kila saa, of course.
Okay. Yeah, Mr. Plug. Sawa, okay, we straight that to your point, umeelewa. Ila for the motivation purpose.
Okay,
Okay.
Ah, wamotivate vijana.
For the motivation purpose.
okay, so okay, for me I'd say the most amount I've made in a day is, kama niliyosema mwanzo, around 5,000 and something hapo.
5,000 ambao ni milioni 11 per day uliwahi kumake.
Yeah, around 12. Yeah, I've made that in a day.
In a week, ambao nakumbuka,
In a week, I can't remember easily.
I can't remember. Maybe tuseme in a year.
Okay, in a year I've made five figures in dollars.
Five figures.
Five figures in dollars I've made.
Ukikumbuka kama dola laki ngapi?
Five figures sio laki, hiyo ni six figures.
Hiyo ni six figures.
That's
Five figures dola 10,000 na 10,000 kitu.
Ah, okay, yeah.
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 So I've made a little bit above, yani a little bit close to six figures, tuseme, niweke hivyo. Six figures ni dola 100,000, si ndio?
Yeah.
Yeah, I've made a little bit close to that in a year.
Kwa actually tukipiga mahesabu kama milioni 100 hivi.
Yes.
Yeah, hapo.
Wala wanataka kutaja utajiri wao.
Yeah, yeah, unajua bwana, mambo ni mengi ndugu yangu.
Umeona?
Okay, bro, hapo basi.
Exactly, bro. And it's very controversial kwa sababu mtu anaweza akamsikia Placko anaongea akasema this nigga is lying.
Ya, kabisa.
Umeona? But the fact is you have to remember I mentioned his dad is also a trader.
Okay, yeah. Okay.
Usahau hivyo. And his dad anaingiza a good amount per month.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ehe.
Sawa sawa. Sasa Elvis, wewe kwako wewe.
Kwangu mimi
Kwa per day.
Asikwepe swali.
Maana unaonekana Mnyamwezi, kama hivi umekula dread nini?
ah, dread wapi, bro?
Hapo umekula zako nini? Headphones. Okay. Tusikie numbers hapa.
Nah, mimi I will tell you like plain plain numbers.
Yeah.
The largest amount I made in a day ilikuwa ni mwaka huu actually, and ilikuwa ni around 1.3K.
Million.
No, 1.3K, yani milioni, ulisema tusitaje kwa kizungu.
Tutaje kwa Kiswahili.
$1300, unajua, ambayo ni kama milioni 2, milioni 2 na
Milioni 3.
3.
milioni 3 na kitu, umeona?
Almost 4 million.
Almost 4 million. Na hiyo siku nakumbuka tulikuwa wote on the phone call, mi na yeye, ilikuwa trade inaenda kichizi, and yeye alimake $3000 that day, nakumbuka.
Yeah.
And hiyo ni one day. Afu per year umeuliza, siwezi kusema again per year kwa sababu Mi sikusoma shule ambayo ni day scholar.
Yeah.
Kwa hiyo A level yangu nzima nilikuwa na spend boarding.
Oh, okay. Yeah.
And also chuo nimeanza 2025 February, ndo nilikuwa sana muda ambao naweza nikafanya vitu vingine, nikafanya vitu vingine. So I can say mwaka wangu wa kutrade ulikuwa yani sina miaka 3 au 2 full consecutively trading. So I can say in one year nime make well over 10 million, well over 10 20 million.
10. Oh, okay, sasa.
Yeah. Yeah.
Okay. Unajua tunapotaja kwenye kuwin, lazima tutaje na kwenye kulose.
Yeah,
100%.
So yeah, hivi guys inabidi mjue kwamba kwenye any business jamani kuna kulose.
100%.
Wametaja the percentage they win. Kwenye kulose amount ambayo msha kulose kwa siku.
Ah, it's
Ndugu yangu yani kwenye loss hapo mimi ndo napataka.
mimi
Yaani tutajeni ile amount kubwa ambayo msha kulose per day.
Kwa sababu okay, so my side, mi kusema kweli bro, yani ukitoa like okay, amount you lose mostly per day ni around $3,500, but mimi ni mtu ambaye naelewa sana swala la loss kwa sababu mimi forex has given me depression before.
Okay.
Umeona, just cause ile mwanzoni wakati tunaanza, mimi I had a bike business, nilikuwa na pikipiki hizi za mkataba, watu wanaelewa. Ile maliza phone nilikuwa nazo kipindi hicho, nikazichekecha chekecha zimefika sita, yani ilikuwa business ina run vizuri sana. So nakumbuka at that time kwenye account nilikuwa na kihela fulani kizuri, a couple of millions. Sasa
After four tu hiyo.
after four ile nilivyo, yani decision yangu ya kuingia kwenye forex, ile account balance yake nilikuja kushtuka siku nimebaki na 200,000 tu,
Kutoka amount gani?
around milioni 15 plus. Nibaki na 200,000 kwa sababu ya kupoteza, yani hizo ni consistently kwamba umenunua bot leo autopilot, leo umefanya hiki, leo umeinvest kwenye kitu ni scam, leo umefanyaje.
Kwa sababu huyo ni huyo
So it almost killed my business. Kwa hiyo niliingia kwenye some kind of depression for a while dealing with that loss, kwamba nilikiamini kitu. Mi kuna muda huyu anajua nilikuwa kipindi hicho iPhone 13 sijui ndo zimetoka, nimechukua nini, niliuza iPhone 13 yangu, Xbox yangu nitaka niuze. Yani I was at a point of desperation kwa sababu nilikuwa nataka so much ku make back that loss, na ilikuwa
Hiyo, sorry, hiyo milioni 15 ilikuwa kwenye account ya forex au ilikuwa katika other business?
other business
hiyo ni account yangu personal, yani kwamba kwenye biashara hii ya pikipiki nimezungusha zungusha pikipiki kadhaa kwa sababu mimi, yeah, over that time nimemiliki almost around 20 bikes.
for a long time.
Umeona, yeah.
20 bikes ambao ilikuwa katika age ya ngapi hapo?
Hapo nilikuwa 2021,
Dogo sana. Unaona? Unaweza ndio nakwambia unaweza ukadhani hizi digits ni scam, lakini no.
Kama age ya ngapi kwa 2021?
hapo 2021, so that's yeah.
Okay, sasa.
Yeah, so yani you can imagine bro, yani kwa kipindi mimi na yani mimi I was devastated bro.
2021.
Yani nakumbuka that day, yani nilikuwa sielewi sielewi kabisa, and my dad alikuja akanotice hiyo kitu kwa sababu nilikuwa hata like I wasn't eating, I wasn't, yani nilikuwa nipo nipo in short. So my dad alikuja akaniita cause he's a trader too, and akani motivate, akanielezea na loss zake, nikaona za kwangu kama kumbe bado nacheza. So I was like, okay, I have a step za kwenda mbele. And yani shout out to my dad, amenisupport sana mpaka kufika hapa. Aliniambia tu, "Just tell me what you want to do." Nikamwambia, "I want to learn." Akaniambia, "If there's any course you want to pay for, chochote." Alinitumiaga mi mpaka Candlestick Bible, traders wanaijua tu, tukaisoma sana ile, anaenda unaijua
Anaijua mwenyewe Solanke.
Unyama mwima.
huyu mwenzetu bwana.
Yeah.
Kwa kabisa, kwao nikapitia ile, ndo after a year kugenerate a strategy, ndo pale nilipoanza kuona matokeo, and that was the start of us being profitable
Nipo kama sipo. Yeah.
Profitable.
kwenye forex, yeah.
Okay. Brother Elvis hapo kwa
Umetaja digits kweli?
Nimetaja 3.5,
Ah, 3.5.
yeah, 3.5 million.
yeah.
Yeah, na mimi pia the most I've lost again is this year. Yani
Huu mwaka ni wa mapigo.
huu mwaka umekuwa una mambo mengi.
Yeah.
It was around 2600 hivi dollars this year per day.
A day.
I think around the same time I lost the 3.5, eh?
Yeah, unajua uzuri Solanke tuko yeah, it was around the same time $2600.
It was around the same time.
Afu that same week ilikuwa ni wiki ambao nilikuwa nanunua simu mpya, umeona, Xiaomi. Kwao nimeenda nika withdraw kabisa, kuna nilitaka ninunue siku before, my friends watakumbuka hiyo, nilikuwa na marafiki zangu. Shout out kwa marafiki zangu wakina Mtwana nani Mali, umeona, ila hilo duka lilikuwa limefungwa. Kwao nikaenda kesho yake.
Nikaenda Mlimani City pale kuna shop ya Airtel, nikatoa hela, nikaenda pale nikanunua simu. Na asubuhi actually hiyo siku nilikuwa nimetoka kuingiza 800,000 from a trade, kama 300 and something dollars. Umeona, maana account balance ilikuwa vizuri, well over 3000.
Okay.
Kwa hiyo siku nikatoka hapo, nika lose, nikapata loss moja ya kwanza. Sasa ndio maana watu wanakuambia trading is not only about skill, ni wewe versus you.
Okay.
Psychology. Ah, mwanangu, dola nimelose dola 400 hapa, ngoja niingie trade nyingi nyingi hivi, yani ni risk, nipate chap nirudishe, una lose tena.
Okay.
So shit happens, bro, and yeah, I lost 2000. That was the most in a day.
Tayari mwa unaenda kasi hapa.
Lazima uende kasi, bro.
Yeah, digits ni nyingi. Mimi nikija kulose hizo milioni 4. Siingii podcast mwaka mzima. Yeah, bro, yani nikizifikiria hizi numbers.
Ni kweli, bro, ni kweli.
Okay.
It hurts.
Okay, sawa sawa. Hivi ni kwa nini yani nyie like mna academy yenu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Internet Money Academy.
Yeah.
Na nyie pia ni ma forex trader. Ni kwa nini nyie hamjibrand like other traders au hamuishi ile luxury life, hamuonyeshi mitandaoni? Kama tunavyoona kina Kasim Mandanda.
Kasim Mandanda.
Kina Kasim Mandanda. Kuna huyu billionaire forex tunaona. Kuna wale wengine wanajibrand, wanaishi luxury life, lakini ni one of the good traders kama yule jamaa Forex Capital, yule Sir Samuel,
Yeah.
Yeah, Sir Samuel.
kuna yule mwingine sijui nani, sijui Salim, sijui nani.
Yeah.
Traders wengi.
Why kwenu nyie sasa it's different kutokana na
Okay, kwanza yani we already mentioned our ages. Sidhani kama kuna trader yote uliomtaja ambaye ana age kama ya kwetu.
hivi? Sorry guys, hivi Mandanda ni trader?
Mandanda simpati, unamjua?
Kasim Mandanda.
Simjui. I don't know him.
I don't know the guy.
Yeah.
I'm sorry, Mandanda, akiangalia
Oh.
Yeah.
this podcast, but
Okay, tuendelee, tuendelee.
Yeah.
yeah, we don't know you, mwanangu.
Okay. Yeah.
Yeah, so we are very young.
Very young, yeah.
Umeona? Afu most of these traders wana flex kwa sababu wameanzia from zero. Wengine yani they didn't have, yani they had shit, bro. They had nothing. They had to work hard kwa physical labor kupata mtaji.
Yeah. Okay.
Kwa wale majamaa wana haki ya kuonyesha chochote wanachokionyesha, lakini kwetu sisi pia mtu anaweza, sio kwamba hauishi hiyo lifestyle, lakini kwa marafiki zetu wa karibu ambao we post on private story labda nini, anaweza kujua these guys are living what type of life. Those guys know. Ila kwa ambao hawajui, of course, social media comes with a lot of things. Unaweza ukaposti leo hivi, hujui mbeleni maisha yana change kiasi gani, umeona? Afu again tayari kwa umri wetu tunaingiza a decent amount of money kwamba hatuhitaji kupost ile lavish lifestyle ili watu waje watulipe cause sijui nini tuingize hela yetu. Amna, we kwa umri huu kuwe na milioni 1 we Solanke kila mwezi, we, it is good ya kukutekia hapa Dar es Salaam, umeona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo there was not, hatuna hiyo pressure yani ile ya kuperform, ya kuonyesha kama circus na nini. At the same time, traders wote wanaofanya hivyo, it's understandable. Trading is a skill ambayo 98% of people don't make it. Kwa hiyo ukiona amesimama hivyo anaonyesha, we shuleni tu watu wakiperform mathematics wanapigiwa makofi, hapo ndo ujue huyo jamaa amesimama hapo amefaulu, ujue amecheat au hajacheat, lakini kapigiwa makofi.
Okay.
Kwa hiyo trader anakaa hapo anapongezwa, anajipongeza, aidha amekuscam kajipongeza au ametrade kweli, hilo nalo ulijui, but ndo hivyo, hamna the pressure.
To add up to alichokisema 21 hapo,
Yeah.
Yeah.
mi nitakazia kwenye point ya yani 98 statistically, 98% of all retail traders, sisi traders ambao tuna trade moja moja, 98% wanafeli. This is like a statistics worldwide. Sasa kama 98% wanafeli, ina maana wewe ukiwa profitable, you are among the 2% ya traders ambao wako profitable. So it's not an easy thing. So mtu akiflex, it's understandable, kwa sababu hapa, my brother, ukiambiwa if you walk out the door una 98% chance ya kugongwa na gari, utatoka nje?
Hapana.
Exactly. But yani hiyo pia inaonyesha kiasi gani watu wanaingia in this business bila kuielewa, kwa sababu wewe unaingia kwenye biashara ambayo asilimia 98 ya watu wanafeli and wewe una expect uwe millionaire in that same business. The odds are kind of against you. Kwa hiyo ukitoboa in that kind of business, kiukweli mtu akiflex, kwa sababu mi na believe Mambo ya kuflex ni mtu binafsi, inategemea na wewe yani the way ulivyo.
Ulivyolelewa.
Umeona, if wewe ukidecide it's good because it's your money, mtu hatakiwi kupangia how to use it. So definitely it's understandable.
Okay. Sawa sawa. Maisha hutakiwi kuflex. Vijana hawataki kuflex.
Sio kila kitu. Na siku hizi
Mtawasumbua.
hadi vijana ni wachawi.
Dada zetu mtawasumbua. Eh? Wamejificha ila mimi nawakamilishia. Okay, unajua guys, your age still bado ni ndogo. Sio ndogo, ila bado ni ndogo. So mnaweza vipi kuhandle stress za business na stress za elimu?
It's a good question actually. Very good question. Na actually kwa sababu university ina freedom fulani hivi na nini. Kwa hiyo yani inabidi tu you just have to find a way. Kwa hiyo what happens ni hapo inakuja wewe kama trader, kama kuna trader anaangalia au mfanyabiashara yoyote anaelewa. Unaangalia ni style gani unaitumia kutrade. Kuna watu ambao style yao inahusisha wakae kwenye screen masaa 3 laptop na nini. Kwa hiyo hata akiwa darasani inabidi awashe laptop. Sasa akiwa UDSM hapo ukiona mtu darasani anatumia laptop, ah, yule jamaa vipi nini? Yeah, so it's cringe. Kwa hiyo ana opt nini? Ah bro, I'm not going to class today. I'm gonna stay in the dormitory and trade. Hiyo ni kosa tayari. Yeah, lakini sasa those are the risk in life, mtu anafanya hivyo. Ukifeli ukanani una ndo ujiulize kwamba was it worth it? Umeangusha familia yako na nini? Afu trading nayo yenyewe ni ngumu kuta hujatoboa. Lakini kwangu mimi personally I can say strategy ambayo ninaitumia imenisaidia. Umeona, kwa sababu kuna strategy zingine ambazo hazikuhitaji wewe ukae kwenye screen muda wote. Ukitumia time frames kubwa 4 hour, 1 hour, wewe unaangalia, una set your alerts, unaenda. Trading is not as hard as most people want it to be au make it to be. Trading watu wanakuambia ukae kwenye screen uangalie time frame ya dakika 5 au ya dakika 1. Wewe dakika 1 kila dakika unaimanage ndani ya masaa 3, unatafuta fair value gap nini. Akoti kuna watu wana trade kwa strategies kawaida to support resistance, breakout, anachomoka nayo, ana set, anaondoka. Yani akiamka asubuhi anaangalia market ilivyo, ana set alert, alert inakuja kwenye simu yake, ana place trade, anaendelea na siku nyingine. Mimi I'm gonna be honest, mimi mwenyewe na Placko tunatumia strategies tofauti. Umeona? Hadi namna ya kutrade ni tofauti. Umeona? Mimi natumia simu yangu tu.
Kutrade.
Just my phone bro. Just my phone. Hata laptop situmii, yani situmii muda mrefu, just my phone natumia kutrade. Lakini yeye anakuta anahitaji laptop zaidi au mtu mwingine anahitaji laptop zaidi. Lakini haimaanishi kwamba mimi sijui ndo better. Of course kuna namna mimi na miss out vitu vingine. Lakini nimevisacrifice hizo kwa sababu gani? Kwa ajili ya freedom, kupunguza stress.
Manage, yeah.
Kwamba bana mimi sitaki stress bro. As long as nimeweka hizi alerts zangu zikiwa hit, nafanya hichi, nafanya hichi. Kwa hiyo I can say kwangu mimi personally what actually helped me ni trading strategy imenisaidia sana. Kwa hiyo sihitaji kusplit my time kwamba huu ni muda wangu wa kutrade. Naweza nikawa nipo class actually, alert ikalia. Watu wangapi wanatumia simu when they're in class? Ukaingia pale ukaona ukatrade, you continue with your other issues. Naweza nikawa hapa niko na wewe kwenye podcast, simu yangu ipo silent, nikaona sema leo ni weekend guys, kwa hiyo hamna trade. Yeah, kwa hiyo for me personally it was the strategy that actually helped a lot.
Okay, sawa sawa. Mr. Placko, wewe, how do you handle sasa hizo stress?
Well, for me, mimi I'm used to multitasking kwa sababu obviously kuanzia 2021, that's when I started my first business. And ukitoa forex, both of us we do other things other than forex. Tuna biashara nyingine nyingine. So it's like I feel like unajua if you want to make time for something, you will make time for something.
Yeah, sure.
So kwangu mimi, of course, strategy pia ina support my strategy. Yani I don't have to be on the charts every single time na nini, but also I just feel like wewe ukijipanga na vitu vyako, you know kwamba you have to do this and this and this, put the priorities straight, yani you find a way to work it out, unaona, kwa sababu huku ni hela, huku ni elimu, and they're all important. Kwa hiyo you need to find the balance and move with that balance kuendelea mbele.
Okay, sawa.
Hapo umegusia kwamba you guys mna deal na other business.
Yeah.
So hem tutoke kwenye forex sababu tushaongelea sana forex. I think kwa watu ambao wameshaelewa vitu vingi, mshapata madini.
Ni kweli.
So hem tupate na madini mengine ya business. So you guys mna deal na business gani apart from forex trading?
Unaanza Ah, okay.
You can start, you can start.
Kwangu mimi sasa hivi I can say ambacho sasa hivi nimeweka akili yangu na muda wangu mwingi, kwa sababu personally I know sipo TZ muda mrefu, itabidi nisafiri ya kwa ajili ya masomo, umeona.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nimefungua application, he knows it about it tayari. I have an application actually right now and kama hujajua inaitwa Trimlink.
Trimlink.
Trimlink, yeah.
Okay.
Kwa hiyo in that application, target ni nini? It's not just the application, it's to revolutionize an industry ambayo hiyo industry yenyewe Tanzania ni haircut and saloon industry.
Okay.
Kwa sababu if I ask you, Solanke hapa, let me be the interviewer hapa sasa hivi.
Okay, sawa sawa.
Mara ya mwisho umeenda for a haircut ilikuwa, what was the experience?
Yeah. Haircut. Ah, kwanza naendaga saluni za bei chini. Alafu the experience, unakuta watu kidogo pale ukifika ise watu ni wengi.
Haina shida.
Kwa inabidi wait kwanza wamalize.
Exactly.
Yeah, yani unakuwa unakaa muda mwingi, yani unakuta maybe umekaa 5 hours, 6 hours nakusubia kunyoa.
Yeah. Sasa exactly that's, yani umejibu kama ambavyo mimi ningetaka ujibu, kwa sababu sasa kwa Trimlink what we do, sisi ni tunasaidia vinyozi, barbers, sio vinyozi.
Yeah.
Tunajua kuna ukiingia pale saloon, owner anaye own ile saloon anaweza kawa mwingine na kinyozi ameajiriwa, na kuna muda mwingine kinyozi mwenyewe ndo ana own. Kwa hiyo sisi tunamsaidia yeye kumanage biashara yake, ambapo among of the features zipo kwenye ile application ni booking. Kwa hiyo Solanke, baada ya wewe una podcast leo, Solanke kachelewa kwenye podcast jamani, tumemsubiri.
Yeah.
Unaweza kukuta alikuwa kwenye haircut.
Leo guest bana. Wakati hiyo sijafanya, watu walikuwa wengi.
Umeona watu walikuwa wengi akaondoka.
Yeah.
Umeona sasa. Kwa hiyo badala ya wewe kufika pale kwenye saloon usubiri masaa 5, umekuwa umeshafanya booking yako lini? Juzi. Unajua kwamba on Saturday kuna watu wawili I'm going to interview them.
Okay.
I need to look good, wadada wanikubali.
Okay. Yeah. Wale wadada.
Kwa hiyo unapanga bana, on Friday I'm going to have the haircut. Una book kinyozi wako pale, alafu una select your time, service. Ukiingia pale unaona photos and everything, and then you book. Kwa sasa hivi you are working on having Airtel Money, CRDB ili mtu aweze kulipa hata kabla ya kufika pale, and then you have your haircut. Ukifika pale unakuta anakusubiri Solanke. Yaani unamkuta kinyozi pale muda fulani, labda umebook saa 10 mchana, ukifika pale saa 10 unamkuta anakusubiri ni wewe.
Ah.
Kama ni anamfinish hapo mtu, kuna 5 minutes za kunyongeza na za kupungua, anakunyoa, unaondoka. Mpata experience yako nzuri, hujasubiri. Hii inasaidia hata wazazi ambao wengi wapo maofisini, anafikiria akitoka ofisini tena aende kunyoa, achelewe nyumbani, mke aseme anachepuka or whatever, you are with another guy. Kwa hiyo unakuta umejipanga mapema zaidi and it helps you.
Okay.
Lakini kwa upande huo ni kwa client. Kwa upande wa barber tunamsaidia, anaweza kutrack business yake nzima, au a shop owner, barber shop owner anaona watu wangapi waliingia, clients walikuwa wangapi, hela aliingiza shilingi ngapi. Lakini hatuishii hapo, we help barbers and barber shop owners kwa kuinstill education kwao kwamba how should you run a barber shop vizuri, umeona, ambavyo ikusaidie, kwa sababu huwezi ukatumia elimu ya kurun a barber shop kama elimu ya kurun a motorbike business au to run a podcast, ni tofauti.
Okay. Yeah. It's different.
Kwa hiyo how will you get clients, utajionyeshaje social media, tunawasaidia hizo zote, how to post. Kwa hiyo we actually now, how do we get money is they pay subscription kama Netflix every month. Kwa hiyo shout out to all barbers. Nilikutana na Cutting Master, sijui kama unamjua.
Cutting Master. Okay, yeah, tayari mko.
Ya Cutting Master nafahamu na yeye tayari. Kwa hiyo there is a lot of things we are working on behind the scene. It just started out.
Okay, for this time on a Trimlink. Okay.
Yeah, Trimlink.
Trimlink.
Yeah.
Mr. Placko.
Kwa upande wangu, ventured into a couple of businesses. I do agriculture kwanza. The kind of agriculture I do is a bit different. Mimi nimebase sana kwenye sunflower. Kwa hiyo mi nachofanya is I usually buy during harvest, alafu I wait for when the price ikipanda and I sell it. So nanunua, I store them in a warehouse, wait for the price to shoot, I sell that. Kwa kile kipindi mlichokuwa mnasikia mafuta yamepanda bei, nilikuwa na enjoy sana.
Okay.
Yeah, alafu pia recently hapa I've invested in a very prominent logistics company, and yeah, eventually soon watu watajua. Na I also have a clothing brand ambayo it's launched na kuaga navaa the merch, but kuna matatizo niliface kwa sababu I was trying to launch the brand in three different countries, UK, Canada na TZ, and I ran into some problems in UK and Canada, na sikutaka kuileta ile brand ni launch TZ alafu nikailaunch na kule, kwa sababu the pricing nitakayoweka huku, let's say, itashusha my business kule.
Okay. Yeah.
Yeah, so I also have a clothing brand inaitwa Wounded Grace, among other things, na into real estate. Yeah, do a couple things.
Okay.
Just to add on, kwamba unaona uzuri wa vijana, yani ukiwa university look at your cycle a lot, kwa sababu unakuta cycle ya watu wengi sasa hivi ni football mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah.
Messi alifanya hivi, Ronaldo did better.
Yeah.
Lakini unapokuwa na your friends you talk about business, kama hivyo Placko ananiambia bana do a bike business, naangalia unafanya hiyo bike bana, there is sunflower ndo muda wake huu, mnasaidiana mna hivyo. Kwa hiyo kwa vijana yani huo ndo ushauri wa bure.
Okay guys. Tuende kwenye something ambacho kidogo watu wengi waga wanapenda kusikia. Au hata mimi napendaga sana. Mimi mradi nimfahamu mtu, napenda kusikia sana negative things zake.
Ndio.
Negative side zake. Yani sipendi kusikia ile positive side.
Okay.
Yeah.
Hivi you guys, ni tukio gani ambalo yani mshawahi kupitia kwenye maisha yenu limeweza sasa kuwafanya you guys mfikie at this stage ambapo nyie mpo, like owning some business, having this, having this? What do you remember kilichokufanya mpaka kikawapush mfike huko?
What do I remember?
I say hapo bro, first nianze kwa, of course sisi we always wanted to make money tu, wote tulikuwa tunapenda good things. Nakumbuka tulivyokuwa form 1, form 2 pale tulikuwaga trio moja pale Feza Boys, watu watakuwa nakumbuka, ilikuwa mimi, 21 Elvis na our late brother anaitwa Fahim. Alifariki tulivyokuwa form 2, and yani I can say Fahim is one of the biggest push ya sisi kwa hapa pia.
Okay.
Nakumbuka when Fahim passed, kwa sababu we were all, yani tulikuwa tuna plan hivi vitu pamoja kwamba bro, tukimaliza 4 tutaanzisha biashara, tutakuwa tuna hela, tutafanya hivi. And alivyofariki tukagundua kwamba now it's not just about us, so tukiwa tunafanya hivi vitu we are doing it for our brother pia. So that's one of our biggest push, na najua yani he's been looking out for us, na angekuwepo he'll be proud of us hapa tulipofikia. So I'd say Fahim is one of our biggest push. Lakini pia one thing bro, kila kijana amepitia some sort of dharau kipindi alikuwa hana hela bro. I say wanasema there's no heaven for a poor man bro.
Disrespect.
Like ukiwa huna hela yani kuna aina za dharau unaweza ukapitia my brother mpaka ukasema da, yani maisha hayataki kuwa hivyo.
Imetosha.
So eventually sisi wote tumepitia aina fulani za dharau ambazo ukikaa chini hivi yani una like una nani ni kwa inawezekana kwa fellow men, wanawake, yani it's like hiyo kitu ipo. So once ukipitia that kind of experience you realize one thing, you need to make money. And this is to all the guys out there. Kwa kweli bro, the only two creatures that are loved unconditionally ni women and pets.
And dogs.
Yeah.
Wewe as a man, you're only loved with a condition kwamba you can do something, you can
Yeah, cats and pets. Provide.
Okay.
either provide, you can, yani hakuna mwanaume anapendwa bure bro. Like in a way, yani sisi ndo providers bro.
No.
Kwa hiyo inabidi tukubaliane na hilo swala kwamba as a guy, yani wewe maisha yako ni magumu.
Yaani inabidi ukubali tu. Inabidi utafute.
Yeah, sasamba zitafutwe.
Muhimu sana.
Inabidi usasampa.
Sasamba zitafutwe.
Amini. Amini.
Okay guys, hivi mnadhani sasa ni kitu gani ambacho kinawafelisha vijana wengi?
Sasa hivi, kwanza kama nilivyo mention before ni cycle.
Psycho.
Sasa hivi vijana wengi ni wanafiki. Yaani mimi nisiwachane, yani niwaambie ukweli. Unaweza ukawa na mtu na unafiki haujaanzia hapa yani. Umeanzia tangia tukiwa tunasoma. Mwanangu ile pepa la physics kesho, mwanangu sijasoma bro. Sijasoma. Mtihani unakuja jamaa na 90. Wewe uliokuwa unaambiana naye mna 30 20.
Una 20.
F kibao. Kwa hiyo vijana wengi ni unafiki, ila ikifika muda wa kupiga story, sijui I'm a Chelsea fan, I'm a Chelsea fan by the way. Mnapiga story hapo nini, sijui Madueke kafanya hivi nini, unaona this is my brother. This is, yani huyu ni mwanangu bro, this is my brother.
Yeah, huyu ndo mwana. Yeah.
Lakini the cycle ambayo unayo ndio inayofelisha vijana wengi. Mimi naweza nikasema pia ambacho now the other side, cycle ambayo unayo ndio inaweza ikakupush to mafanikio.
Okay.
Kama tulivyoongea hapa alivyosema Placko, cycle ambacho tutachukua ni hicho hicho. Tulikuwa mimi yeye with our late brother Fahim, shout out to his family. Umeona? Tulikuwa tangia muda ule yani tunafikiria tu yani kwamba bro we have to push, inabidi tufanikiwe, tunataka kufanikiwa bro. Umeona? Kwa hiyo muda wote mimi na Placko tunajuana naye for 7 years.
Okay.
Lakini most of the times I talk to him, yani ni masuala ya productivity. Yani ni very rarely tumekaa na Placko tukaongelea vitu vingine. Na mimi nina watu ambao naongea nao vitu vingine, na yeye kuna watu ambao wanafanyaje, anaongea
Ongea nao vitu.
Yeah, sure.
nao vitu vingine, wakikutana wakiongelea if it's women they'll talk about women, if it's sports, it's sports, unaona.
Yeah.
But when I meet with him bro, it's productivity. What's the next thing we're doing? What's the next thing we're gonna provide? Kwa hiyo hiyo cycle yako wewe ndio inabidi uangalie. Mimi kuna marafiki zangu mwingine, shout out to Pasco, yani tukikaa muda wote we just talk about what about money.
Man.
So really it's really has something to do with the people you associate yourself with.
Okay.
Sana.
Mnanimotivate.
Amini bro.
Mnanimotivate sana. Psycho. Yeah, ni kweli, yani circle zetu bana.
Cycle yako. Unaenda nao club kila siku. Umeona?
Acha mimi nisigusie.
Amini bro.
Okay, hivi kwa upande wenu, hivi mnadhani lazima mtu kujiunga na biashara za familia au it's good mtu uwe na uhuru wa kufanya mambo yako?
Yeah.
Yaani hata kama una fail ila still do your thing.
Ah, okay, kwenye that question sasa it depends kwenye kudo your thing hapo, kwa sababu unajua family businesses, of course kila mtu na passion yake. Inawezekana wewe you are in a family business but your passion is to do something completely different.
Yeah.
Umeona? So if your passion is to do something completely different, unaweza ukakipursue, lakini the good thing about family businesses bwana ni kitu kimoja. Cha kwanza, zina apart from kucreate generational wealth, family businesses zinaweza zikakupa funding ya wewe kuweza kuanzisha kitu chako kingine, kwamba involving yourself in your family business not only helps support generation wealth ya hiyo familia, lakini pia inaweza ikakuingizia hela ambayo unaweza sasa ukaanzisha kitu chako kingine on the side. Kwa hiyo mi naambiaga watu kama kuna handout umepewa, ndugu yangu, ichukue, kwa sababu maisha ni magumu.
Okay.
Kuanzisha kitu chako mwenyewe bro, kisimame is not easy. You are going to fail and without enough funding unaweza ukazima bro, yani you get confused. Kwa hiyo if you can get that handout from the family business, you can gain the experience from the family business.
Okay.
You can use the experience and the money that you obtain there kuanzisha kitu chako kingine ambacho ukikisimamisha baadaye mambo yako yataenda. Lakini ukidepend kwenye wewe kwamba bwana mi ngoja, watu unajua wanasemaga ile baada ya dhiki faraja, inaweza ikawa baada ya dhiki pia kifo bro, na usifike hata kwenye the faraja. So life is not fair, as in kwamba struggles does not guarantee success. Ukistruggle sana haimaanishi utasucceed. Unaweza ukastruggle pia na usitoboe vile vile. Kwa hiyo hivyo, if you can get a handout ambayo imekuja kwako ambayo itakusaidia kumake it kwa percentage kubwa, I say take it bro.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Elvis, naye kwako, what's your view?
Mi kwanza before I say anything, kwanza ningesema kusema shout out kwa baba yangu mzazi, my dad.
Yeah, okay.
Kwenye maisha yangu he's my hero. Na sijui kama atasikia hii podcast or not.
Tutabidi tumtumie link.
Itabidi tumtumie hii.
Yeah.
Kwa shout out to my dad, he's my hero. Amesacrifice sana, not only for my life, kwa ajili pia ya maisha ya dada zangu na kaka yangu. Umeona? Kwa hiyo mtu akiniangalia Elvis atasema Elvis kitu chake labda ni trading. Basi tuseme mimi ningekuwa sina mzazi ambaye ana provide kama hivyo, trading nisingetoboa. Yaani hiyo ni uhakika, kwa sababu there has been points where I have nothing bro. I have nothing. Au uko form 4 sijui wangapi, ila zote unazoanza kurisk ni hela ambazo umetoa kwa nani?
Kwa mzazi.
Kwa mzazi. Kwa hiyo yani mimi yule ndo nimesema he's my hero. Yani nisingekuwa hapa kama isingekuwa kwa mzazi wangu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Sawa, we kitu chako ni hicho kitu. Ukimtoa huyo mzazi kwenye equation, where are you? Utakuwa wapi? Unakuwa nani Solanke leo? Kwa hiyo hata kama mzazi, kuna watu wengine wataangalia hii hawajaachiwa chochote na wazazi wao. Hata kama yani, lakini if you sit back, na kuna muda nilikuwa na quarrels with my dad, kaja mzee mmoja alisimamia ndoa ya mzee wangu, akanishauri, akaniambia chukua hii karatasi, umeona, andika mambo mabaya yote mzee wako alikuandikia, alikufanyia, umeona, afu chukua na hii karatasi nyingine, andika mambo mazuri yote aliyokufanyia mzee wako. Ukifikiria kukusomesha, sio kukusomesha tu, shule gani amekusomesha, umeona. Haya, umeenda vacations ngapi, amejitoa kiasi gani. Ukikaa ukifikiria when I'm young, sidhani kama nakumbuka spending a lot of time with him, kwa sababu asubuhi anaondoka anarudi usiku, umeona. Lakini wote tumesoma shule nzuri. Kwa hiyo if I remember your question, ilikuwa ni kama mtu anatakiwa azingatie family business or not. So mi ningeweza kusema ni kwamba yani kwenye maisha kuna kitu maisha ni unfair. Umeona, life is already unfair.
Fair.
Kwa hiyo ukipata advantage yoyote kwenye maisha, inaitwa unfair advantage, itumie to the maximum, yani exhaust that unfair advantage, kwa sababu kuna wadada watakaozaliwa ni wazuri. Hiyo ni advantage ambayo ni unfair, kwa sababu sio kila mtu ana uzuri wake.
Yeah, sure.
Yeye anatakiwa atumie huo uzuri wake to the maximum. Je, atakuwa content creator, ata partner with brands, atakuwa Miss World, Miss Tanzania. That's an unfair advantage. Kuna watu wamezaliwa same to wanaume, good physique, ametumia hiyo advantage. Kuna watu wamezaliwa na critical thinking skills. Kuna wengine wanajua kuongea, kina Solanke hapa wapo kwenye podcast.
Yeah.
That's an unfair advantage, unabidi uitumie in your life.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo hata wewe unapozaliwa kwenye familia ambayo ina kitu, that's an unfair advantage ambayo inabidi uexhaust, yani itumie hiyo unfair advantage vizuri.
Okay.
Wazazi wako wanaweza kusomesha shule nzuri. Unajua uzuri wa kusoma shule nzuri bana, sio elimu tu, ni networking.
You just, yeah, networking, yeah.
Networking, unakutana na watu wengi ambao sasa wengi mnakutana mmetoka.
Na meet na watu tofauti and yeah, sure.
Mfano mzuri, nimesoma shule nzuri, nimekutana na Placko, baba yake ni trader. Ndio yeye akaanza kuniambia enzi hizo kuna biashara unaweza ukaeka stop loss. Kwa bana, mimi kwenye hii biashara sitaki kupata hasara chini ya hii. Nikawa nafikiria form 1 hicho kitu, unaona? Kwa hiyo yani that's what I'm telling you bro, kwamba mzazi wako amejitoa, family business is family business, you have to continue the legacy.
Okay.
Yani that's my point.
Okay, fine, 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 fine guys. Mmenipa vitu fulani hivi. I think you guys are enjoying the podcast. Watu wanaenjoy sana this podcast. Sababu mwenyewe na enjoy. Sababu nakutana na vijana wadogo, wana hela, wana madini.
Yeah.
Okay guys, sasa tunahama. Yeah. Nyote mnaonekana Wanyamwezi. Alafu yaani mtu akiwaona mbona kama masharobaro.
Amna bro, casual.
Sasa guys, twende kwenye upande sasa wa relationship issues.
Okay.
Yeah, upande ambao naupenda. I enjoy.
Unaonekana kabisa you enjoy.
Unaonekana kabisa unaupenda.
Naupenda
Inaonekana guests wengi sana umeenjoy story zao za.
sana, yani sana. Naupenda sana. Sasa hapa kuna kitu kimoja. Hivi mnajisikia vizuri kutoka na kimapenzi na mtu mwenye hadhi sawa ya kifedha na wewe au mtu wa maisha ya kawaida?
Hapo, to be honest bro, kwangu mimi it doesn't really matter whether uko tu, yani tuko sawa, uko chini yangu.
Anza Placko.
Of course kwa sisi men were providers generally, so we prefer kuwa above the woman kwa sababu yani hata kama tuko sawa, at the end of the day I'll provide, not you.
Oh,
Umeona? So it doesn't really matter. I think hayo mambo love, mi nasemaga love is a choice, is not an emotion, kwa sababu emotion ni kama nikisikia njaa sasa hivi nikila, I won't feel hungry anymore.
okay. Okay.
So if you take love as an emotion, it means if I love you now as an like emotionally, in a bit I might not love you again.
Okay.
Lakini nikichagua kwamba, you know what, among all the women I've seen, yeah, I feel like you're the one ambaye we can actually build a life together and everything. Kwa hiyo nikakuchagua wewe specifically, ina maana despite whatever happens, I already chose you. So a choice is stronger than an emotion. So kwangu mimi I believe love is a choice kwanza, na pia kwenye hilo swala la nani, money doesn't matter.
Wewe wote twende tu.
Yeah.
Umeona kama alivyosema bro, love is a choice, na mfano mzuri ni Yesu.
Mtu anaweza kasema Yesu hakujisikia kuning'inia msalabani, bro. Yani yale maumivu yote, bro, yani Jesus chose to die for people. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni kwamba je, sijui ana uwezo au hana uwezo.
Okay, yeah.
Tunarudi kwenye ile swala, anaweza kawa amezaliwa kwenye familia ambayo hawana uwezo, amezaliwa kwenye familia wana uwezo. Je, is it right kumconsider mtu au kumjudge mtu based on hiyo credibility ya kwamba ana uwezo au hana? Lakini mi ningesema what's more comfortable ni kwamba mentality yake. Kuna watu ambao naturally, yani sio naturally, malezi au nini yamemfanya awe na mentality ya kimaskini. Unajua mentality ya kimaskini ile kwamba bana, mi acha tu nizoee haya maisha, sijui mi vocha zangu zitabakiaga kwa hizi 1000 sijui, bro. Sasa yani unataka kuwa na mtu ambaye ana vision, ana dream big, umeona, ana dream big as far as you do. Kwa hiyo mi ambacho naweza nikasema wadada, yani tusiwaonee, sijui kwamba bana vipi, it's more about the mentality.
Kuona wewe vyote fresh yani.
Yeah, vyovyote ni fresh.
Sababu mwenyewe mipunga mnayo. Ila wanangu wengine mnaelewa.
Hapana bro.
So asikilize bana mwanangu, ondoka na mwenye pesa. Tulia zako. Okay, hivi mshawahi kuishi na mtu kwenye mahusiano because of money?
Yani kwa sababu ana hela? Hapana. Personally hapana. I mean,
Yaani kwamba mtu ana date na wewe kwa sababu ya yani bana Placko bana ana mawe.
kwa sababu ana mawe. Unajua one thing bro ni kwamba there's a point ukifika, it's very easy to notice if a person anakupenda for your money au anakupenda for you. And obviously I wouldn't like to put my relationship status hapo, but personally I feel like even vitu ambavyo sisi guys tuna notice kirahisi. Yani wewe kama a girl anakupendea hela, my brother, hizo bili tu utajua. Yani utajua, yani kuna namna utajua tu, utasema ada hapa
Mapema sana. Hapa ni hela,
Hii mbona noma.
hapa hii hatari.
hii mbona noma.
Umeona, kwa sababu unakuwa biashara.
Placko na mimi bana Placko mimi nataka ST.
Kila siku utaambiwa, "Ah, it's the same account number," sijui nini. Umeona sasa, like one thing about me personally, mi napenda if I'm dating a girl, kama hana kitu ambacho anakifanya that is earning her money, I like to put my girl on something. Umeona?
Okay.
And I always look at the mindset kwamba as a girl inabidi, girls wengi hawana ile akili ya actually siku hizi girls wengi wana akili ya utafutaji siku hizi.
Hey.
Naona sana wadada wengi wanapambana sana, tunaona like wadada wanapambana sometimes even kuliko sisi niggas, umeona?
Yeah. Yeah, sure.
But like hiyo kitu inabidi iwepo sasa kwa wadada wote, kwamba kila mdada inabidi ajue kwamba you don't have to depend on a guy for everything, kwa sababu that dependency inaweza ikakucreatia wewe tatizo. Kuna women wamekuwa oppressed, wamepitia so many harsh things in life just because they were not financially capable, umeona? So pia usiruhusu hela irun kila kitu chako, yani kwamba don't ruin your principles because of money, umeona? So wadada wengi hiyo principle pia inabidi waangalie kwamba as much as tunatafuta hela na hela ni kitu muhimu sana, but don't sell yourself for money. Yani in short, kama you have your own standards, stick to them, yeah.
Brother.
Swali zuri bro. Kama ushai kuona mtu just because of the status au money. Unajua what's weird though bro? Yaani kwamba mdada anaweza kweli akawa ameona una status fulani. Solanke is doing a podcast, muda huo sasa huko ana podcast ina revenue kubwa, umeona?
Yeah. Yeah.
Anaweza akakutaka wewe ila asikuombe hata 100, ili ijulikane tu kwamba alikuwa na Solanke.
Hata mia.
Umeona? Yaani that's the weird ambayo mtu sasa akiwa amefika level fulani ya maisha anaipitia.
Okay.
Lakini kuna msela mwamba huko, yani ili hata amfikirie inabidi aanze kutoa hela. Yani that's the weird things ambazo inakuaga nayo, yani that's the weird thing.
Exactly.
Kwa hiyo I can say kwamba hivyo vitu lazima kwenye kujipata lazima ni vitu ambavyo mtu yote atavipitia.
Okay.
Yeah.
In short, bora wewe ndo uwe kwenye option side.
Yani bora wewe ndio uwe na option sasa kwamba sawa amenikubalia hichi kitu. Je, na accept or not?
Sawa sawa. Ila nataka nirudie pale jamani, bado sijafanikiwa, msinifuate.
Ina shida Solanke.
Wadada mimi bado najitafuta. So guys, kuna hii notion motion fulani watu wanasema tajiri rafiki yake ni tajiri mwenzake.
Je, kwenu nyie marafiki zenu wengi ni matajiri wenzenu au you guys mpo na kila mtu is your friend? Yani kwamba wewe tabaka lolote is just your friend.
That's a good question, bro.
Yeah.
Na kujibu hii ni kitu ambacho nilifundishwa. Hela siku zote, hii ni principle. Money always goes where there is money. Yani hiyo inabidi ujue. Watu wataangalia hii podcast, Solanki, kwa sababu there is money spent here. This utensil hapa, hii sofa, this is money.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ili ita attract viewers wengi na utapata hela kwa sababu gani? Money always goes where there is money. Kwa hiyo hiyo inatumika hadi wapi? Kwenye biashara nyingi nyingi zaidi. That's also what happens, kwamba money inaenda ambapo hela tayari ipo. Kwa hiyo let's tuchukulie mfano hapa.
Okay.
Hapa ingekuwa ni kiti kimoja cha plastiki, kiti kingine cha plastiki, kweli Solanke ungekuwa hapa?
Yeah, hapana.
Hapana. Kwa hiyo watu unakuta mtu kweli una marafiki ambao mtu ametoboa, ana marafiki ambao wako level za chini, ila kwenye ile association sasa. Yaani kwanza ukiwa kwenye level za juu jua kwamba utakutana na watu wengine, ile money itawakuchonganisha kwenye mission unazozifanya. Utakubana unafanya mishe za labda za bodaboda, utakutana na wengine za mambo ya oil, utakutana na watu wengine mta network. Yaani hiyo ipo hivyo. Lakini kuna wale marafiki zako ambao labda wako level za chini, yani sasa hapo ndo ugumu unapokuja kwamba je, ana mentality, ndio ile niongelea, ana mentality ya kimaskini au la. Sio mtu anataka kwa vile bana najua na yeye kila tukitoka wewe unalipa kila kitu. Tuongee ukweli bro, umeona?
Kwa Elvis hapo sasa hebu tuambie wewe unaonaje sasa marafiki zako wengi ambao wamekuzunguka ni
Marafiki zangu wengi ambao wamenizunguka level zote bro, kwa sababu kwanza I'm very grateful.
matajiri wenzako au ni wewe? Level zote.
Yani sikustahili kwa namna yoyote ile, lakini I'm very grateful.
Yeah.
Nimekulia kwenye mazingira ambayo wazazi wangu walijitahidi sana, shout out to my dad again, kuwa kwenye mazingira mazuri kwamba bana umesoma Shamsie Solanke, kwa hiyo umekutana na watu wa level za Shamsie, umeona.
Yeah.
Umesoma shule ambao watu fedha, unakutana na watu ambao wana level hizo.
Yeah.
Amesoma Hopak International, watu wana level hizo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hiyo nimeipata sio kwamba kwa kustahili au kwa la. Kuna watu wengine ambao unakutana nao pia kwenye maisha in other scenarios. I'm a Christian. Kwa hiyo mimi siwezi kumjudge mtu au kumneglect mtu kwa sababu bro, lakini wewe unachotaka kuwa ni kumwangalia na kumsaidia, kuwa role model kwamba bana kama unataka kutoboa hivi hivi, fanya hivi na hivi, kumshauri mtu.
Yeah. Yeah, life, okay, life standard yake.
Afu unaangalia sasa, unajua watu wengine ni kama vile nilivyokuambia, sio kwamba ni decision zake zilimpelekea kwenye level hiyo ya chini, hapana. Mnakuta ni mtu mwingine kwenye mazingira aliyozaliwa nayo, kwa hiyo ukimcancel out sio, lakini amezaliwa kwenye hayo mazingira, mnabebana, oh bana pita, fanya hichi, fanya, kuna mchongo huu au nini, na wewe unaona. Sasa mtu mwingine unakuta labda amezaliwa kwenye mazingira hayo, anaendekeza wanawake, anaendekeza pombe, anaendekeza bangi, inakuwaje? Lakini kuna wengine ambao wamezaliwa mazingira mazuri na wanaendekeza hivyo hivyo wanawake, pombe, bangi. Kwa hiyo wewe ukiwa utajiuliza hilo swali sasa, kwa vile na yeye ni ana hela, niendelee kujiassociate naye?
Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Placko.
Okay, my side, I'd say I can say kwamba I don't associate with I associate with all kinds of people. Cha kwanza, mimi nachoangalia zaidi sio ulichonacho financially hapo hapo, but what you have mentally. I actually, mimi ni kati ya watu ambao na keep a very small circle. Yani mimi rafiki zangu wote wanajulikana kwamba yani hawa wako pamoja, hawa wote ni washikaji, kwa sababu tunajikuta wote tuna mindset moja, unaona. And mi nachoangalia, Elvis alikigusia hapa, ni kwamba it's okay to be broke, but it's not okay kuwa na a broke mindset. If your mindset is broke, ina maana wewe technically yani hatihati yako za kutoboa ni sifuri. Lakini everybody starts from a point ambao you are broke, lakini that mindset uliokuwa nayo ndio imepelekea mpaka umetoka kwenye the level that you are broke and now you're hapo ulipo. So for me, what I look at mainly ni mentality, kwamba if you have a broke mentality, sitaki kukaa nayo, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza tukaongea tukajenga.
Okay.
Unaweza ukawa na hela pia, just cause maybe your family na hela, lakini your mindset is still broke, umeona? So I'd rather sit with a person ambaye yuko broke financially, lakini hana broke mentality kuliko nikae na mtu mwenye hela but they have a broke mentality, kwa sababu najua eventually they're just gonna be broke. Lakini huyu tukikaa chini and people have, yani unajua watu washindwa kuelewa, watu wana idea nyingi sana, ni kwamba watu hazifanyii kazi.
Ndio. Yeah.
Exactly.
Yani kuna watu ukikaa hivi na watu ambaye mtu ambaye yani unaweza kuta mtu ni labda saa is broke but yani ukamdharau, lakini people have so many ideas kwa sababu ndo wote tupo huko, yani unajua wote tunajitafuta.
Yeah.
So we all come from a point ambao we hustled, unaona. So if a person hana a broke, has a rich mindset, automatically huyo mtu kutoboa kwake inakuwa ni swala la muda tu. Yeah.
Okay.
Ningependa kugusia hapo kwenye swala kwamba kila mtu ana idea.
Yeah.
Hata hii podcast it was just an idea.
Yeah, sure.
Lakini look at where it has come. Umeinterview a lot of high people na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi kujitoa mwanga. Umeona?
Guys, mentality.
Mentality.
Tusiwe na broke mentality jamani.
Yeah, 100%.
Yeah, ni kitu kimoja ambacho actually mmenifungua sana. Mmenifungua sana. Okay, hivi ni kitu gani cha ajabu au cha kifahari kupitiliza ulichowahi kukiona kwa kijana yoyote yani?
Cha, sorry,
Yani something ambacho cha kifahari, I can say very valuable. Kwa mfano labda ulimwona kijana anamiliki maybe Maybach au yeah, kijana mwenzako.
kijana mwenzangu. Okay, actually mimi my circle, nimekaa na circle fulani ambayo na watu ambao, yani I know people ambao they are very, I know a lot of like millionaires and
Yani tuseme at easy age ya 25 kwenda chini yani.
yeah, and they're young, yani hajafika 25, hajafika 25. Kwa mfano, I was in Canada for university, nilikuwa Simon Fraser, and I had a friend mmoja anaitwa Ali, and he's young, he's like 20, 22, 23 max, and he has like a Corvette, umeona. A Corvette is like $100,000 car, umeona. Ana his daily driver ni Audi Q5. That's a daily driver, yani hiyo ndo gari ambayo ni kama ndo ya mizunguko kila siku. So na pia yani kiukweli I've met so many people ambao they are, and nimekutana, I have a couple of friends ambao mi napenda sana kuvaa, so we into like watches easy, like we try kidogo kwenye designer clothing. So nakumbuka there's one time that I really wanted to buy this watch inaitwa Vacheron Constantin. Sijui kama watu watakuwa na, najua watu wengine watakuwa naijua.
Ambayo ina cost shilingi ngapi?
That watch specifically ilikuwa around 400 grand, 400K US dollars,
400K.
Almost 1 billion TZ shillings.
yani hiyo ni bilioni 1. Yeah, sasa ni huu jamaa nilikutanaga naye kiutani huko kwenye Canada, then that guy actually nikakuta akanionyesha collection yake ya saa, and this guy had a Vacheron Constantin iliyokuwa na, yani ambao mimi na dream kuja kuipata, alikuwa nayo.
Una dream.
He had Rolexes kwake, hizi Rolexes za 50,000, hizi Datejust, sijui Daytonas, yani for him those are just normal things, umeona.
Okay.
So his watch collection approximately, kwa nilivyoiona,
Yani huyo jamaa hajavuka 25.
hajavuka, his watch collection is approximately around maybe, kwa haraka haraka nikiangalia, maybe 800 $900,000, close to a mil, saa zake za mkononi.
Saa yani. Guys, tukiwapigia hesabu 900 ni kama wa B hivi, inaenda kwenye 2B fulani, 1.8 something.
Yeah,
Yeah.
it's a lot of money. Kwa hiyo kila nikiona watu wa hivyo nagundua kwamba oya, hela ipo, yani people have money, unaona.
Man.
So we should work, yani kama watu wana net worth za watu wengine, watu wanavalia mkononi, so it means tuna kazi ya kufanya kama vijana, we need to hustle harder.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Hapo brother Elvis.
Hapo mi nakumbuka kuna watu nilikutana nao China bro. Vijana kama sisi wanamiliki cargo.
Yeah, okay.
Yaani cargo ambazo zinaleta vitu TZ, vinaleta TZ, vitu Uganda, Kenya, huko Congo na nini, they have cargo tokea huko. Na akiwa China anamiliki gari. Sasa unajua the thing with Chinese cars, if somebody atafuatilia, they are actually kwenye quality, they are better than most European cars. Lakini Europe inaweka restrictions kuingiza yale magari kwa sababu itaua competition yao. They are very good. Majina silikumbuki because again it's a Chinese car, but that car ilikuwa inakuwaga mara nyingi they compare it to the Rolls Royce. Umeona huku nani? Yani yeye ni kijana mwenzetu, he's around I think 24 years old. Umeona?
Na ni rafiki yangu ambaye nimezoeana naye university ndo aliniintroduce kwake, bwana huyu mwenzetu, he just bought this car, tukaliona bro, umeona China huko anafanya a lot of businesses.
Okay.
Kwa hiyo you can, inakumotivate bro, unajua kabisa kwamba in this life yani kuna a lot of things that have to be done, yani ili utoboe.
Kabisa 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 kabisa.
Amini.
Okay, sasa guys, hivi ni anasa gani ambayo nyewe mnafanya mnatamani mshauri na mtu ajaribu kukifanya yani?
Anasa.
Anasa.
Mbona anasa imekaa kama kushoto sana, yani kama ni
Imekaa kushoto hilo
Tuseme,
dhambi.
swali.
okay, tuseme ni enjoyment au? Yeah, what kind of enjoyment ambayo mnafanya yani, then natamani hata mtu ajaribu mara moja.
Enjoyment.
Kiukweli mimi bro, I mean, I like traveling.
Traveling.
Yeah, me, I'm not a very outside person. I really enjoy vacations. Traveling is something ambayo una, yani you gain a lot. Kwangu mimi I enjoy vacations. I enjoy just nature. Na enjoy sana nature, lakini pia I don't know if this counts as enjoyment, ila na enjoy sana kufanya shopping.
Yeah, it's enjoyment. It's enjoyment, yeah, it's enjoyment.
Yani, shopping for me is like one of the things that I'm really like. Kwanza to me it started kama some sort of addiction tuseme, yani kuna hivyo.
It's an addiction, namjua huyu.
Lakini we are trying to control it, but it's one of the things I enjoy pia. Yeah.
Okay, Elvis.
Kwangu mimi, the first one he said bro, traveling.
Traveling.
Traveling is insane and nilipata, namshukuru Mungu, opportunity ya kuwa China. China unaweza ukaenda kama let's say you're in USA, ukaenda New York, Texas, wapi, lakini kuna trains, the nani, kutumia ndege it's very cheap. Kwa hiyo it was a very good opportunity kwa kweli traveling, kwa sababu ndo ukiangalia ndo end goal bro, kwamba bana you have a large amount sitting in your bank, you have no one to answer to, umeona, you can travel anywhere with your loved ones, if it's your spouse, your family members.
Okay.
Kwa hiyo for me traveling is actually a very good enjoyment.
Kwa hiyo Wanyamwezi hamwendi club, Wanyamwezi sasa. Nyamwendi club.
Club au umesema ipi tunaipenda lakini a good unajua ushauri ni kwamba of course sisi ni vijana na kwa kijana yoyote that temptation will come kwamba
Yeah. Yeah, actually ni sawa tu enjoyment ambayo mtamani watu wajaribu. Ila it's good, yeah, najua vijana lazima tuende club nini nini.
wajaribu travel.
Okay guys, sasa hapa tucheze game fulani hivi. Kidogo game ya uzushi uzushi.
Okay.
So you guys, are you ready?
Yeah, we're ready.
Mko poa kabisa.
Yeah, we're ready.
Ila mtacheza nyie sasa.
Ah, sawa sawa.
Mimi nitakuwa nauliza kitu.
Okay.
Like sasa imebidi mpoint. Nitauliza swali. Maybe nani anapenda kunyoa sana?
Ah.
Sasa hapo nyie sababu mnajuana.
Easy bro.
Okay boy.
Mnafahamiana.
Okay boy.
Okay. Swali la kwanza linasema kati yenu nani anapenda sana kuspend time na wanawake?
Ah.
Ah, tough question bro.
Ndugu yangu.
Ampointi mwenzako.
Me of course mi nitabidi nimpost, nampost yeye, nampoint yeye, nampoint
Kwa
Ndugu yangu tutaharibiana vitu.
yeye, of course. It's a tough question.
Elvis,
Na mimi nimempoint yeye pia.
Yeah, tumepointiana.
Kwa hiyo
ah?
Ishe hivyo.
ishe hivyo.
Mmechanganya.
It's a tough question.
Hiyo ngumu hiyo.
Ah, this game of yours inaonekana fun sana.
Okay. Kati yenu nani anapenda kula sana?
Ah, mimi hapa.
Kula kinoma.
Mi napenda kula bro.
Bro, uko vizuri sana.
Bwana kula.
I enjoy food bro. Hata watu wanaonijua mimi I like to try a
Ah, bwana kula sana.
Kwenu.
lot of food. Placko on the other hand, yeye anachagua sana ikija kwenye misosi.
Okay. Between you guys, who spends most of the time in trading?
Trading. Labda niseme Placko.
Might be me, yeah.
Most of the time. Kama muda gani yaani kwa siku una spend masaa mangapi?
No, it's like kwa sababu mimi most of the time I guess my strategy requires me kuna namna niwe more there kuliko yeye, so
Kuliko mimi, it's true.
Okay. Between you guys, who likes most luxury things or like
Placko.
yo, bro. Yeah.
yeah.
Yani I remember one crazy story, mwanangu alikuja China September.
Yeah.
Sasa amefika tu bro, the first thing akaniambia, "I wanna go kwenye mall," umeona, akaenda kwenye mall hiyo. "Bro, mi nataka nifike kwenye duka la Louis V au la Dior."
Kaambia, "Bro, I already know what you gonna do, tusiende, tusiende." Sema ndo hivyo mwanangu.
Ikabidi tu muende.
Actually sio ikabidi tuende, mi nilibaki sehemu nyingine, akaenda yeye mwenyewe. Akaenda yeye, nikarudi hivi, "Bro, bro mwanangu, look at these cool glasses nimenunua."
Wakaona
Dola ilikuwa ni yuan 7,000 ambayo ni 990 something USD.
SD.
Hiyo ni China na receipt tunazo.
Miwani.
Hizo miwani bro, hajarudi nazo TZ. Mtu alimwomba azime, akaiangusha ikakatika.
Kwa
Dola 1,000.
Yeah.
milioni imepotea.
Kwao imepotea tu hivyo.
Wanamuziki kuna vitu mchukue hapo. Wanamuziki.
Sio poa.
Okay. Between you guys, who likes most luxury cars?
Hapo sasa I think both.
Most, well, we both love
Both.
Both.
Yeah, we both like luxury cars.
luxury cars. Yeah.
What car? You own a car?
My dream car kwangu mimi itakuwa ni Mercedes Maybach, bro.
Mercedes. For this time bado hujanunua gari.
Ah, no, bado sijanunua gari.
Man.
But he has
Like,
Any what car I like or what car I have?
what car you like au labda sasa hivi una gari yoyote?
What car I like to have in the future? Hey, I love Bugatti Chiron Pure Sport.
Okay.
Hopefully one day Mungu
One day.
one day.
akipenda tutanani. And what I drive right now, I have an Audi A4 Avant Sport. Yeah.
Okay. Ipo moja.
Hey, I have an any ambayo natumia hapa.
Ah, ila kunazo mbili. Ah, anajificha. Kijana hataki utajiri wake ujulikane bana. Okay, sasa hapa kuna maswali kidogo matatu yamebakia. Yeah, some kind of funny, alafu muwe honest kidogo.
Okay.
Okay.
Yeah. Between you guys, who's the best singer?
Singer.
Ah, see, it has to be him because I'm
Ah?
We are all horrible, bro.
bad at singing. Ah, mi niko vibaya zaidi.
But I know it's, yeah, yani najua bora niseme
Bora eh.
Huyu mjawe sana.
mimi.
Ah, bora eh. Bora eh.
Lakini
Ila Placko.
Ah, see, ndugu yangu.
I doubt.
Kwa Placko watoto kama kuwaimbia sana kwaje?
Ah, ndugu yangu. Ah, tutalipa tuimbie.
Yeah.
Tutalipa mtu aimbe bwana.
Yani wakiweka bunduki hapa imba, ah, na wewe imba, atakayeimba vibaya na ukufa, ah, nakufa yeye.
Okay. Okay, between you guys, who's the best dancer?
Ah, zamani hizo bro, we were all
Wote tulikuwa tuna dance hapo zamani.
Kwa madansa wote?
dancing.
Wote zamani sana, lakini form 1, form 2 huko.
Yeah, zamani sa form 1. But it all disappeared, bro. Believe it or not.
Okay, sasa swali la mwisho. Between you guys, who likes sijui tuiwekaje hii? Wadada wenye nyama nyama.
Sikia kwanza. Huyu ataniingiza mimi kwenye shida.
Easy, easy.
Huyu mimi ataniingiza kwenye shida.
Ah, sisi tumeuliza nani anapenda nyama nyama?
Tumesema kupenda, haimaanishi
Nani
Ah, ah.
hapa mmetuliza
maisha kama upo naye. Yeah, kupenda nyama nyama.
Mi lazima niseme ni yeye, bro.
Black.
Trust me, bro. Trust me, bro. Unajua ile trust me, bro.
Trust me, bro.
Trust me, bro.
Don't trust him.
Sauce, trust me, bro.
Okay guys, the game was good.
Yeah.
Actually mimi Placko mimi nimependa sana. Tukipenda unapenda nyama nyama Unyamwezi. Wewe unapenda petite au si?
Yeah, petite. I can say petite.
Wachina Wachina.
Ah, no, no, Asians not my thing.
Russian Russian.
Ah, bro, what are you doing, bro?
Vitu vyako eh?
Umeona?
Okay guys, okay. Guys, kwanza tumeongelea vitu vingi sana, tumegusia vitu vingi sana. For this time tuna swali moja la discussion kidogo hapo mtupe, and then tutatupa na advice mwishoni hapo. Hivi ni stress gani ambayo matajiri wengi wanapitia? Maybe tuseme wenyewe mnaweza mkajiwa sio rich, ila tuseme unapokuwa umeanza ku make money, yani maybe tuseme kuanzia kwa age ndogo, ni stress gani ambazo huwa mnapitia?
Specifically swali lina include age kama ni mdogo au hata kama sio mdogo ila tajiri.
Tuseme hata sio mdogo, tuseme tajiri.
Mi naweza nikasema ya kwanza ni yani nani, watu wengi, as much as a lot of people don't want to hear this, but ni ukweli, kuombwa hela ambapo na watu ndugu tuseme, wajua kuna ile mtu unakuta yani yeye amefanikiwa, lakini stress ambayo anakuwa anapitia zaidi ni kwenye kusaidia familia wenzake kutoboa. Na hiyo sio shida, kwa sababu kuna watu ambao kweli kama tulivyosema wana rich mindset, wanachohitaji tu ni msaada na wanatoboa kweli, kama ni kusomesha wanasomesha, wanafaulu, ila inakuja pale mtu ambapo anapewa msaada hasaidiki.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni stress kubwa sana ambapo anahitaji, kwa sababu mwisho wa siku yule mtu ambaye ni tajiri bado anakuwa liable in case chochote kimemtokea yule mtu, Ukoo unakugeukia, au kama ni ndugu wenzini wanakugeukia kwamba bro, wewe ndio inabidi utoe huyu mtu kwenye shida. Kwa I think hiyo ni kitu ambacho a lot of people ambao kama wana support familia zao, wamejipata, they'll experience it.
Yeah.
Ila ukisema kwa vijana, of course stress kubwa inakuja ni kwenye kuhandle temptations sana sana, kwamba bana, you have this money, either ndo hivyo uta spoil, you spend it all on women, umeona, or will you spend it all kuonekana you have more money, or will you spend it wisely? Kwa hiyo it's a lot of, hiyo ni stress kubwa sana, na kwa sababu ukiwa nazo sasa hivi cycle yako pia ni vijana wenzako, kwa hiyo unaona bana wanakuboost nini bana, let's do this, let's do this. Kwa I can say that will be my answer.
Okay, Placko.
Yeah, stress kubwa I would say it's handling the money. Unajua bwana, ukipata hela especially ukiwa mdogo, kuna namna una feel kama wewe ni invincible sana, kwa sababu unajifikiria, yani what vijana wengi wanafikiria ni kwamba yani kama na miaka 20 au 21 whatever and uko hapa, yani ina maana 9 years later mimi nitakuwa sishikiki. So tunakuwa una ile namna you feel kwamba you feel godly, which is very wrong. Kwa hiyo it's very easy ukiwa hivyo hata ku step on others bila kufikiria kwamba maisha yana change. Life can change in a split second na ukarudi kuwa hauna kitu. So I would say the biggest struggles ni hiyo handling the money, lakini pia scaling. Scaling as in umefika sehemu una biashara fulani unaingiza hela kiasi fulani. Sasa ni ile stress ya kwamba how do I move from here to the next level? Kwa sababu kuwa stagnant ni the same na kufa kibiashara.
Okay.
You're not supposed to stay stagnant. Inabidi you move. So the problem kubwa inakujaga kwamba inawezekana kuna watu washapataga hela hata kwenye mabitcoin haya za ghafla pap, and they have no experience with how to handle money, especially when the money comes in very quickly.
Yeah.
Umeona? So it's very easy hiyo hela kupotea kama huna idea on how to scale. So if you need to have some sort of idea, hata kama sasa hivi kuna mtu ambaye yupo and una biashara yoyote, una mtaji, we fikiria plan yako kwamba nikipata milioni 10 nitafanya hiki, nikipata bilioni nitafanya hiki, because when you get there you know what to do. Yeah.
Na
Okay.
ku add up hapo kwenye kuscale, unajua kuna kitu kimoja nilifundishwa hiyo ambao nilikwambia hiyo principle ya hela inaenda ambapo mahali hela ipo.
Yeah.
Umeona hiyo one thing wazungu wanaita manifestation. Na watu wanaweza wakasema manifestation imekaa kushoto, hata dini hazisupport. Kusoma Bible niliambiwa ni Mark 11:24. Inasema whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it shall be yours. Kwa hiyo kuna kusali kwamba bana umemwomba Mungu wako, naomba nipate kitu fulani. Alafu Mungu anakuambia amini, believe, kwamba amini sio kwamba kitakuja, kwamba umeshakipata alafu kitakuwa cha kwako.
Yeah, I believe. Yeah, okay.
Kwa hiyo Solanke hapa unatakiwa kwamba bana, I wanna be a very big podcaster. Yaani mimi na interview every big person in Tanzania anapitia kwangu na nini. Kwa hiyo inabidi wewe unapomwomba Mungu vile, sio uamini huo muda utafika. Inabidi uamini huo muda umeshafika. Huo muda ndo sasa hivi.
Yeah.
Umeona kwamba sasa hivi mimi ndo huyo Solanke. Kwa hiyo unapokaa hapo unaongea kama Solanke ambaye atakuwa na interview presidents, atakuwa na interview ministers, ana interview very high profile people zaidi, traders, umeona.
Yeah. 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 Yeah.
Una watu unapoishi nje kwenye society unaishi kama huyo aina Solanke, kwa sababu ukiishi hapa hivi afu nje ukiishi ukapata skendo, ushaua podcast yako.
Okay. Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo yani, na hiyo ndo ni add up kwamba kwenye ile kutoka kwenye stagnation, kwamba yani ili ufike to the other level usisubiri ufike, amini ushafika pale. Umeona? And then you actually get there.
Okay guys, thanks so much for your moment. Kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho mnaweza mka advice vijana?
Cha kwanza mimi nachoweza kuadvise ni kwamba God is everything. Yani chochote, yani kwa any level of life ambayo upo, just know bila God you're not going to the next step.
Yeah.
So always remember kwamba, remember to pray na kumbuka kwamba God is everything. Na kwa uwezo wa Mungu utafika in any place that you believe utafika. And sisi wenyewe tumepita points, tumekatishwa tamaa sana bro, ile kuchukuliwa poa na watu sana, but ujue siku zote utachukuliwa poa till you make it. And that's when you see hands that were throwing shade at you clapping at you. Umeona? So kikubwa zaidi ni kwamba kwanza we should, yani, and also don't stay on your comfort zone.
Swala la kuwa comfortable hilo limefanya watu wengi sana washindwe kumove. Wanasema tough moments create strong men, strong men create good moments, good moments create weak men, and weak men create tough moments again. Sasa that circle is very repetitive, especially kwenye African households nyingi sana. Naiona inatokea kwamba tough moments zimecreate wazazi wetu ambao wamehustle, wametoka kwenye good moments, lakini hizi good moments ambazo tunakuwepo zinaweza kutufanya sisi tuwe weak men and tukarudi kucreate tough moments for our kids. So that means wewe kukaa kwenye comfort zone ni kucreate tough moments for your generation and for your kids.
Yeah, sure.
So never stay comfortable, always, always be on the grind. Yani wewe uwezekani uko kwenye point hakuna unacho struggle nacho. Always have something that you're dealing with, always have something that you're struggling with. Kutana na watu, link up with people, believe in your dream, ifanyie kazi and amini the same people ambao sasa hivi hawakuamini, itafika point the same hands will clap for you. So yeah.
Okay.
Mi naamini kwenye podcast nzima tumetoa ushauri mwingi, lakini for the sake labda ya clip, umeona, yani kama alivyo ya clip labda,
Yeah. For the sake of clip. Oh, yeah.
unajua, yeah,
Okay. Tough moments, create this, okay.
for the sake ya hiyo, kwa ajili ya clip na nini, yani swala zima la Mungu ni kubwa sana alivyosema hapa, yani Mungu ana come through you, yani muda ambao you don't expect it kabisa, muda ambao binadamu hawezi kukusaidia, Mungu anakusaidia.
Yeah, we got that quote, yeah.
Kwao na ukiangalia vijana, temptation zetu sisi nyingi ni za kututoa kwenye reli ya Mungu.
Yeah.
Fikiria temptation yoyote ile ni ambayo itakugombanisha yeye with your God.
Okay.
Kwa hiyo ukishampoteza Mungu kwenye ujana huu afu umezeeka huko ndo anze kumkumbuka, uongo. Ukiachana na spirituality, ushauri ambao nitawapa vijana ni kwamba kama alivyosema a lot, wewe ukiachana na podcast, you have ideas.
Yeah.
Watu wengi wana idea, lakini hiyo idea unaifanyia nini?
Yeah.
Unaweza ukasema wewe idea yako changamoto ni capital, umeona, lakini is it true it's only capital? Kama ni capital, je, wewe watu wangapi unaowajua ambao wanaweza wakaprovide your capital? Haya, kweli wataniamini kunipa hicho capital? Kwa hiyo utajiuliza swali lingine, ili waniamini inabidi niwe mtu aina gani?
Ndio.
Inabidi niwe mtu fulani fulani na fulani. Je, hivyo hivyo huo mtu nimeshakuwa huyo mtu? Kwa hiyo yani having the idea na kufikiria kuna obstacle is not the end. Mimi nikikwambia kwamba kuhusu hiyo application, unaweza ukaa ukafikiria, bro, application bro, lakini it was just, na hii nitasema it was, hiyo idea ilitoka kwenye reel alinitumia mwanangu, reel za Instagram. Ndio nakwambia your cycle matters.
Yeah.
Alinitumia reel ya Instagram akaniambia, bro, ilikuwa ni two friends who did something similar. Akaniambia, bro, unaonaje hichi kitu? Akamwambia, bro, ngoja when I'm in TZ I think we'll have to look if you can do it. Afu the greatest, if you're gonna take anything ya kwamba ushauri wa biashara, chukua huu hapa, think big. Yani think wewe usifikirie utabakia kuinterview watu ambao labda yani sio wakubwa, hapana. Yani think big unavyoweza. Yani ukisoma hata kitabu cha nilisoma kitabu ameandika 100 Reasons Why You Should Be Rich by Donald Trump and Robert Kiyosaki, wanakuambia ni throughout think big. Kwa hiyo hata ile idea ukiwa nayo, ukifikiria kubwa sana, ukaona ina potential ya ku reach millions of people, labda unataka wewe hela itatengeneza hela nyingi, yani itakusumbua bro, hata usiku utalala, yani utatafuta namna ya ku reach there. Kwa hiyo think big. Ukiwa na hiyo idea kama nilivyoelezea hapo, utaona challenge ni kitu fulani, ifanye hicho kitu. Mimi kwenye hiyo application tu nilifanyia wale watu wa kucode code wakanitapeli, sitataja hela, lakini ikatapeliwa. I had to watch YouTube. Unajua YouTube?
Yeah.
Mamangu alikuja chumbani kwangu akaniuliza, "Elvis, mbona kuna energy drink nyingi hivi chumbani za Red Bull? Kwa sababu gani?" Kila ikifika saa 11 jioni nimeshafanya family issues zingine, natembea hadi supermarket, naenda kununua energy drink za kutosha, narudi chumbani kwangu na zile energy drink tumesha nyumbani, tumesha sali tu kila mtu kwake na pop energy drink, mimi na YouTube na mambo ya kutengeneza hiyo application. Sijui unanipata? Kwa saa 5 na kadi saa 10 energy drink tu hapo, pa pa pa, energy drink.
Yeah.
Kwa sababu gani? I'm relentless. I can see the vision ambapo hichi kitu changu kinakuja ku revolutionize industry ya haircut industry na saloon, wadada pia, sio kwa wanaume tu. Umeona? I can see it. Kwa hiyo siwezi kulala, I push. Yani kwa wewe kijana unavyoangalia, yani think big na Na yani obstacle yoyote that comes along your way, just there is always a way ambayo you can go through it. Yani hiyo ndo ambao ushauri nitampa mtu.
Okay, thank you so much, Mr. Placko, my brother Elvis hapa. We're so happy kwa leo mmekuja kwenye podcast and I'm so happy guys, we had a moment. I think umeweza kushare vitu vingi and for the meanwhile kama the podcast ikitoka, I think vijana wengi watakuwa wamepata vitu vingi and I think I can say this is one of the best podcast. Naweza nikaipa podcast namba 1.
Ah, acha.
Yeah, sure, kwa sababu leo tumeongelea hela.
Kweli.
Alafu tumeongelea hela na vijana. So ni kitu ambacho watu wengi ambao walikuwa wakiniambia sana. So kwani kila siku naongelea mapenzi, ma content creators, try to do something new, unajua?
New, kweli.
Kwa nafikiria sana. Sasa nafanya kitu kipya, nimuite nani? Mwanasaikolojia au? Vijana wana saikolojia hataki. Vijana wengi wanapenda ya mambo ya hela. Ila ili upate mtu mwenye hela, siwezi nikamwita mtu ambaye amefika age ya 30s au ila unaona ni age hii. Hata kama you guys are forex traders, lakini mnakaa vitu vingine mnafanya pia.
It's true.
So imeweza kuni motivate sana. Yani hata mimi imeweza kuni motivate. I think I'll be back in the forex industry maybe.
Usijali, kuna MA Academy, so we'll be happy to have you.
Okay guys, today tulikuwa na Mr. Placko na Mr. Elvis. We had a lot and tumediscuss sana sana. And take the advice guys. Advice ni kitu muhimu. So advice tu, ila pia mchukue madini ambayo unaweza kuongea and ushauri wa business and all that quotes nyingi. We had a very, very, very good discussion today. So guys, as you know, as always, this podcast is going to be released kwenye YouTube account yetu ya Grenade Show TZ, na pia kupitia Spotify account na Apple Podcast, kule tunaonekana kama Grenade Show. Na pia for the updates, mnaweza mkatuangalia pale kupitia Instagram account Grenade Show. Ila the most good thing, guys, sasa hivi I think tutakuwa tunaanza kurelease kwanza kwenye Spotify na Apple Podcast. So if you need to watch this interview first, you need to be there. So you have to subscribe kule ili uweze kucheki interview. Mimi siwezi nikakwambia interview na nini, labda nimeondoka na madini. Najua mwakani nitamiliki Audi A5, Q A5.
God bless bro, God bless man.
Amen.
Yeah.
Amen.
So guys, watu wakasema where they get you, mnakapata wapi, maybe kuhusu academy yenu, mna deal na nini na nini, na watapata wapi pia. Welcome.
Okay, so as Solanke amesema hapo, we have a Forex Trading Academy, Internet Money Academy, and you can find us on Instagram at Internet Money Academy. Also, my Instagram is at Placko. So yeah, guys, follow us, support Internet Money. We offer mentorships. We have our office at Diamond Plaza, 5th floor. So visit us when you can. Yeah.
Yeah, ashataja socials za Internet Money. Mi ni 21_Elvis kama marafiki zangu wanavyonijua 21elvis, and kwa Trimlink ni trim.link at Instagram. So Snapchat you have to be a close friend ili uwe na snap yangu kwa kweli. Yeah.
Okay, I think we're done for today, and thank you very much. See you next time, guys.